Ndugu waandishi wa habari, tunayo furaha kuwakaribisha mahali hapa. BCC ambayo ni Best Christian Couple. Hii ni taasisi ambayo imesajiliwa kwa ajili ya kuleta changamoto chanya katika ndoa za Kikristo. Ni taasisi ambayo ni ya Kikristo na malengo yake ni kuboresha au kuchochea maboresho ya ndoa za Kikristo. BCC imekuwepo kwa miaka 5 sasa. Imeanza mwaka 2019 na kila mwaka imekuwa ikitoa awards kwa ndoa ambazo zimeingia katika mchakato wa ushindani, na kwa mwaka huu pia BCC ilizinduliwa tarehe 30 Septemba kama mnaweza kukumbuka, ambapo uzinduzi rasmi ulifanyika kwa ajili ya kuchagua zile ndoa ambazo zitaingia katika mchakato wa kupata ndoa zilizo bora. Na mchakato huo ulienda mpaka Oktoba 22, ambapo kamati kuu ilipata muda wa kuweza kuzichakata ili kuweza kupata ndoa ambazo zitaingia sasa katika zoezi la upigaji kura. Hivyo zoezi letu la leo ni kuweza kupata sasa hizo ndoa ni zipi ambazo zimeweza kupenya na utaratibu ambao unaofuata kwa ajili ya kuliendea zoezi kuu. Tutakuwa na hafla kubwa ya ndoa zilizo bora zilizochaguliwa tarehe 1 Disemba, ambapo zitafanyika katika sehemu moja ambapo itatangazwa katika vyombo vya habari kupitia nyinyi. Watu wataweza ndoa ambazo zitakuwa zimechaguliwa na washiriki wengine waalikwa wataweza kushiriki. Hivyo kwa utangulizi huo nitamkaribisha coordinator mkuu Mchungaji Oscar Kindole ambaye atatueleza sasa utaratibu mzima, mchakato, ni kina nani wamechaguliwa kuingia katika hizo ndoa za mfano wa kuigwa. Nimkaribishe sasa mchungaji kwa ajili ya kuendelea.
Asante sana. Mimi naitwa Oscar Kindole, mchungaji wa FPCT Kurasini na mratibu mkuu wa harakati hizi za Best Christian Couples, ambapo kama ambavyo katibu wetu mtendaji ameeleza, leo tuko hapa kwa kusudi la kuwaeleza Watanzania ama kuwatangazia baada ya kuwa tulifanya uzinduzi tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 pale City Mall, tulitangaza hadharani kwamba watu walete mapendekezo ya ndoa za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kwa siku 21 takriban watu walituma mapendekezo yao ya ndoa za mfano wa kuigwa, na tulipata jumla ya ndoa 52 zilizopendekezwa. Kwa siku 21 tumepokea ndoa 52, ambazo ndoa hizi kwa siku hizi 21 baada ya kuzipokea tulikuwa na muda sasa wa kuzipitia, kuzihakiki, kuzikagua kwamba kweli hizi ndoa ni za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo ninayo furaha kuwaeleza kwamba baada ya kamati yetu, benchi la majaji kupitia hizi ndoa 52, ni ndoa 10 na ndoa 20, ndoa 21 tu ndizo ambazo zimepenya katika hatua hii ya kwanza, kwa maana ndoa nyingine zilizopendekezwa hazijakidhi vigezo. Kuna ndoa ambazo zimekataliwa kwa sababu hazina miaka kuanzia 5, wengine ndoa wameoana tu wanapendekezwa. Sisi kwa mujibu wa vigezo vyetu haiwezi kuwa ndoa ya mfano wa kuigwa ambayo ndio kwanza inaanza, wako honeymoon, tunawaacha waendelee kula bata honeymoon. Sisi tunashughulika na ndoa ambazo zimeshatoka kiwango hicho kuanzia miaka 5 na kuendelea, angalau hapo kaupepo kengine kana kwa kameanza kupunga kidogo, na sisi ndo tunaanza kuzipimia hapo. Kwa hiyo ndoa zile zilizokuwa chini ya miaka zilikuwa nyingi, zilitajwa katika hizo 52, tumeziweka, hatujazikataa, lakini bado tunaziweka kwenye faili, tutazirudia baadaye. Zikifika miaka 5 bado zitafaa, sisi tupo, kwa sababu sisi ndio kazi yetu hii, kuzifuatilia hizi ndoa na kuhakikisha zinakuwa za mfano wa kuigwa. Ndoa nyingine zilipendekezwa, hawa watu hawajaoana rasmi, wanaishi tu pamoja, ila kwa sababu wanaishi vizuri, basi wakaona wawapendekeze. Baada ya kufuatilia tukagundua kwa mchungaji hawajaenda, walichukuana wenyewe. Sisi ni ndoa za mfano wa kuigwa za Kikristo. Kwa hiyo tukawaambia wapendwa, kamilisheni haya mambo ili muweze kuingia. Labda ningeishia hapo kwa kusema vigezo vichache ambavyo viliwafanya baadhi ya ndoa zisipite. Na kabla sijataja hizi ndoa 21 ambazo sasa zimepita kwenye kinyang'anyiro, ningetaka kueleza tena kidogo kwa umma kwa nini Best Christian Couples tuna exist, kwa nini sisi tupo. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa nini tuna Best Christian Couples Awards? Tupo kwa ajili ya kutengeneza hamasa ya ndoa za mfano wa kuigwa. Yaani sisi mioyo yetu tunatafuta ndoa nzuri nzuri zinazoishi vizuri. Na utatuuliza kwa nini mnafanya hivyo? Kwa sababu kwa miaka mingi ndoa hizi zimekuwepo, hazitangazwi. Zinazotangaza ni wale wameuana, mtu kaua mwenzake kwa mapenzi, sijui ndoa kafumaniwa fumanizi. Sasa watu wanatangaza hivyo. Sisi tunataka kutangaza ndoa ambazo zinavutia jamii nyingine, maana hizi kwa ujumla wake zinafanya watu wamtukuze Mungu. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ni kuhamasisha ndoa ziwe na furaha na zile ambazo zinapendana ziendelee, zidumu na zizidi. Ndio maana tunazitunuku zile ambazo zinafanya vizuri, lakini pia tunataka kwa kufanya hivi kutengeneza mtandao kama alivyosema mwenzangu. Kwa miaka hii mitano tunaona wanandoa wengi wamekutana, wameshirikishana changamoto mbalimbali, wamefaidiana, wamepeana mawazo mbalimbali, na sisi tupo kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho. Lakini kama ambavyo tumeeleza, tunakuwepo pia kwa ajili ya kutunuku. Mwaka wetu wa kwanza 2019 tulitunuku ndoa 4, tulizipa tuzo. Mwaka uliofuata tulitunuku ndoa 3, tulizipa tuzo. Mwaka 2021 tulitunuku ndoa 5. Mwaka 2022, mwaka jana, ndoa zilishinda 4 ambazo tumezipa tuzo. Kwa mwaka huu ambao mchakato tumeuanza, tunakusudia pia kuzitunuku ndoa 4. Kwa hiyo ndoa hizi 21 zilizopendekezwa zitagawanyika katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza ni ndoa zile za miaka 5 mpaka miaka 10. Hizi zinawania tuzo yetu ya bronze, ndio tuzo ndogo, tuzo ya kwanza ya bronze, miaka 5 mpaka miaka 10. Hawa kwa ujumla ni wanapambana pamoja na changamoto za uzazi mpya, changamoto za kuanza mabadiliko kwenye ndoa, lakini bado wanadumu katika kutabasamiana na kupendana. Miaka 5 mpaka 10, tuzo yao ni bronze. Hilo ni kundi la kwanza, na hapa tuna ndoa jumla 11 ambazo zimependekezwa. Ndoa 11 zimependekezwa kuwania tuzo ya bronze. Miaka 11 mpaka 20, hizi ndoa zinawania tuzo ya silver. Kwa ujumla, wale wasiofahamu, ndoa ya miaka 11 mpaka 20 ni ndoa ambayo tayari inaanza kuzoelea. Yaani kama mtu ameoa basi anaanza kuwa anazoea kwamba ana mke na wanaweza kwenda vizuri yeye na mwenza wake, ama ana mume na wanaweza kutulia kwenda vizuri. Tuzo yao ni tuzo ya silver. Tuzo ya tatu kwenye silver tuna ndoa 4 zilizopendekezwa kuwania tuzo ya silver. Tuzo ya tatu ni tuzo ya gold. Tuzo ya gold ni miaka 21 mpaka miaka 30. Tuzo yetu ya gold ni miaka 21 mpaka 30. Hizi ni ndoa ambazo kwa kweli wameanza wametulia, wameimarika, wametulia. Watoto wako kwenye shule viwango vya juu. Kwa hiyo ni ndoa ambazo kwa sehemu kubwa zimetulia, hazina papala papala na vurugu zozote, miaka 21 mpaka 30. Tuzo yetu ya mwisho ni tuzo ya diamond ambayo hii ni miaka 31 na kuendelea. Hapa tunazo ndoa tatu pia Kama kwenye gold zipo 3 na kwenye diamond zipo ndoa 3. Muda mchache ujao nitataka kusoma majina yao ili kusudi na wao wahakiki majina yao, lakini hawa wote nao wasoma watapatikana kwenye kurasa zetu za kupigia kura. Hawa watu wamependekezwa, wengine wamependekezwa mara 5, wengine wamependekezwa mara 10, mwingine wamependekezwa mara 1, lakini kura ndio zitakazoamua nani na nani waende fainali. Hatua ya kura ambayo itachukua siku 21 italenga yule mwenye kura nyingi zaidi. Hasa hapa kuna watu 11, kwa hiyo hatuwezi kwenda nao wote 11, tutabaki na ndoa 2 katika 11. Hapa kwenye ndoa 4 tutabaki na ndoa 2 zitakazoenda fainali. Kwenye 3 na 3 zote kura zitaamua watu gani waende kwenye fainali. Majina ya ndoa kwa haraka haraka zilizopendekezwa kwenye kuwania tuzo ya bronze. Kuna ndugu anaitwa Ezekieli Kipemba na mke wake anaitwa Jenny. Hawa wana miaka 8, wanatoka kanisa la TAG Jerusalem kule Singida. Ndoa ya pili ni ya bwana Adolf Milunga na mke wake anaitwa Maria. Hawa wana miaka 5, wana miaka 6 kwenye ndoa, wanatoka kanisa la TAG Kitunda. Ndoa ya tatu ni ya bwana John Joel na mke wake anaitwa Hope Samuel. Ndoa yao ina miaka 5. Hawa wapo kwenye kanisa la VCCT Mbezi. Ndoa ya nne ni ya bwana Gasto Swima, mke wake anaitwa Patricia, wana miaka 8 ya ndoa. Hawa wanatoka kanisa la City Harvest International. Ndoa ya tano ni ya bwana Daudi Ruji, mke wake anaitwa Jenny. Wao wana miaka 9 ya ndoa, wanatoka kanisa la Dar es Salaam Pentecostal Church. Ndoa ya sita ni ya bwana Samsoni Ndosi, mke wake anaitwa Belinda. Hawa wana miaka 7 katika ndoa na wanatoka kanisa la KKKT kule Mbezi. Ndoa ya namba 7 ni ya bwana Frenki Mdegela, mke wake anaitwa Veronica. Hawa wana miaka 10 ya ndoa, wanatoka kanisa la TAG Kimara. Ndoa ya nane ni ya bwana Isaac Ntibala na mke wake anaitwa Happy ama Happiness. Ndoa yao ina miaka 7, wanatoka kanisa la FPCT Mwela kule Dar es Salaam. Na ndoa ya tisa ni ya bwana Franco Kiongozi, mke wake anaitwa Veronica, wana miaka 6, hao wanatoka kanisa la FPCT Kurasini. Ndoa ya 10 ni ya bwana Timothy Nyanda, mke wake anaitwa Lois, na wao wana miaka 10, wanatoka kanisa la FPCT Kinyerezi. Ndoa ya 11 na ya mwisho kwenye kundi hili, ya mwisho kwa maana ya kutajwa, sio ya mwisho kivyovyote, ni ya bwana Balete Kabenda, mke wake anaitwa Elizabeth. Ndoa yao ina miaka 10, wanatoka kanisa la EAGT. Hapo ndio tuna ndoa 11 zinazowania tuzo ya silver. Ndoa zao ni kati ya miaka 5 mpaka miaka 10. Kundi la pili ni la ndoa zenye miaka 11 mpaka 20. Hapa tunazo ndoa 4. Ndoa ya kwanza ni ya bwana Joseph Maganga, ndoa yao ina miaka 14, wanatoka kanisa la Divine Grace Church, wako hapa Dar es Salaam. Ndoa ya pili ni ya bwana Patson Soba, mke wake anaitwa Rose, wao wanatoka kanisa la KKKT Kimara, ndoa yao ina miaka 17. Ndoa ya tatu ni ya bwana Mbelwa Gabagambi, mke wake anaitwa Cynthia. Ndoa yao ina miaka 18 na wao wanatoka kanisa la KKKT Korogwe. Ndoa ya nne na ya mwisho kwenye listi hii ni ya Mr. and Mrs. Masanja, wanatoka kanisa la AICT Arusha. Hizi ni ndoa ambazo zinawania tuzo ya silver. Kundi la tatu, tuzo ya gold, zipo ndoa tatu ambazo zinawania. Ndoa ya kwanza ni ya Bwana Ezra Shempemba, ndoa yao ina miaka 30, mke wake anaitwa Mary, ndoa yao ina miaka 30, wanatoka kanisa la KKKT Mbagala, Dar es Salaam. Ndoa ya pili ni ya Mr. Jafet Masheria Nyanda, Mr. and Mrs. Jafet Masheria Nyanda, wao wana ndoa yao ina miaka 25, wanatoka kanisa la FPCT Goba. Na ndoa ya tatu ni ya Bwana Wilson David Agutu, mke wake anaitwa Rachel, ndoa yao ina miaka 22, wanatoka kanisa la KKKT kule Arusha City. Kundi la mwisho ni kundi la wanaowania tuzo ya Diamond, ndoa zenye miaka zaidi ya 31 na kuendelea. Tunazo ndoa tatu pia. Ndoa ya Bwana Seti Mwakitaru, mke wake anaitwa Theodora, ndoa yao ina miaka 33, wanasali kanisa la TAG Upanga. Ndoa ya pili ni ya Bwana Daniel Kiwia, mke wake anaitwa Eva, ndoa yao ina miaka 31, kanisa la KKKT Sinza. Na ndoa ya tatu ni ya Bwana Sebastian Wandama, mke wake anaitwa Ya Dunia, ndoa yao ina miaka 36, wanatoka kanisa la FPCT Ulongoni B. Ndugu wanahabari, hawa wote wanandoa niliowasoma watapatikana katika website yetu ya bccawards.or.tz. Si majina yao tu, lakini picha zao pia zitaonekana. Kwa hiyo hawa wote niliowasoma, ukienda kwenye kurasa wetu kwenye website yetu utawakuta na wako juu kabisa pameandikwa vote now. Kwa hiyo ukibofya kwenye vote now watakufungulia kurasa ndani pale kimakundi kama ambavyo yamewekwa, na kura zitapigwa kwa siku 21 kutumia hii website yetu peke yake. Hakuna njia nyingine yoyote ya kupiga kura zaidi ya kuingia kwenye website yetu, kwa sababu waliopendekezwa wanatusikia na wao pia ni ruhusa kufanya kampeni. Usione haya kuwaambia watu, jamani, ndoa yangu mnaioneje? Nipigieni kura Best Christian Couples Awards ili nipate tuzo ya ndoa ya mfano wa kuigwa ya Kikristo. Kura hizi zitapigwa kwa siku 21 kuanzia siku ya leo, kwa maana siku 21 kuanzia leo website yetu itafunguliwa itakapofika saa 6 usiku, ili kusudi tuanze tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka tarehe 21. Naomba nirudie kwa kusisitiza kwamba hizi ndoa kwa kuzisoma si kwamba zimeshinda tayari, maana hapo watu wanaweza kuanza kutudai, bwana mchungaji, tuzo yangu iko wapi? Hapana, hizi zimependekezwa. Hatua inayofuata ni ya kura, na kura peke yake hazikufanyi kuwa mshindi. Bado kutakuwa na hatua ya grand finale ambapo utakutana na jopo la majaji kwa ajili ya interview ya mwisho kabla ya kupata ndoa ya mfano wa kuigwa. Tunawashukuru sana wadau wote ambao mnatufuatilia sasa kupitia peji ya YouTube, lakini pia ambao mtatembelea kurasa zetu za Facebook na Instagram kwa ajili ya kufuatilia kile nini kinaendelea. Kabla sijamaliza, nirudie tena, tarehe 1 mwezi Disemba tutakuwa na sherehe kubwa ya wanandoa wale wanaofurahia ndoa zao. Ndoa zenye furaha zitakutana tarehe 1 Disemba hapa Dar es Salaam. Ni wapi, mahali gani? Tutaendelea kuwajulisha. Sasa kamati inamalizia mambo machache yaliyosalia, lakini wewe weka tarehe 1 mwezi Disemba, Ijumaa. Hiyo ni ya usiku wa wapendanao, usiku wa ndoa za wapendanao. Kama unapendana na mwenza wako, anzeni kujipanga. Tarehe 1 mwezi Disemba tutakutana pamoja katika event hiyo. Ndipo pia tutakapotoa hizi tuzo 4 ambazo zinawaniwa kwa mwaka huu wa 2023. Na kama una maoni ama una maswali, unaweza kutupigia kwenye namba yetu ya simu ambayo inapatikana wakati wote, ama unaweza kututumia ujumbe wa WhatsApp kwenye namba ya BCC Awards 0673 330 568. Namba yetu inapatikana muda wote ya BCC Awards 0673 33 0568. Asanteni sana kwa kutusikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana.